Ndiyo milango ilikaza, airbag zikaanza kutoka, mikanda ikakaza, mioshi ikajaa ndani ya gari, pumzi ikawa ndogo. Nilikuwa najitahidi kupiga kelele lakini nilikuwa sisikiki. Hata kijana wangu alikuwa sikii ninapopiga kelele, nilikuwa natumia tu kumtikisa. Kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kuniambia, naona midomo inatikisika, lakini nilikuwa sisikii kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa mbaya mle ndani. Basi tulijitahidi kufungua ile mikanda, kupiga piga mateke milango. Naamini labda kuna watu walikuja kutufungulia au jitihada zetu zilitusaidia sisi kufungua ile milango. Sina kumbukumbu milango ilifungukaje, lakini tulitoka nje. Tulivyotoka nje, kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni kuja kumwangalia mzee. Sisi wote tukapita kule. Kwa kweli tulimkuta mzee kwenye hali mbaya sana. Kitu cha kwanza kufanya, nilijaribu kuangalia usoni, nikamfungua mdomo, nione labda kuna majeraha ameyapata au labda kuna damu zimevuja.
Naitwa Nicholas na ningependelea naye pia tuweze kwanza kumfahamu, alafu mengine yaendelee. Karibu sana, habari za saa hizi?
Salama mpendwa.
Ya, ndio. Sawa, kabla yote ningependelea wanaotutizama hapa waweze kwanza kufahamu unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Innocent.
Ndio. Asante sana. Natumaini tumeshamsikia, huyu hapa ndiye Innocent mwenyewe. Sawa, labda samahani kwanza kwa kuweza kukutoa ndani na kukuleta hapa nje, ila nia na mazumuni ni kwamba napendelea niweze kufahamu kutoka kwako kuhusiana na tukio hili ambalo liliweza kutokea Jumamosi iliyopita. Jumamosi tuna taarifa ambayo tuliwezaga kuipata ya ajali, na ajali hiyo iliweza kusababisha mzee wetu kuiaga dunia. Sasa baada ya taarifa hiyo kuweza kutokea, aidha kuweza kusikika, basi iliweza kunilazimu mimi niweze kufuatilia zaidi ni wakina nani ambao waliweza kuwa wanaongoza aidha wanaendesha hizo gari, aidha hiyo gari ambayo iliweza kufanya ajali. So taarifa nikaja kupata kwamba wewe ndiye ambaye uliyekuwa unaiendesha gari. Napendelea kwanza niweze kufahamu mwanzo kabisa, Jumamosi ya wiki iliyopita ilianza vipi kwako? Tuanze Jumamosi asubuhi hadi kufika muda huo uliokuja kupatwa na ajali. Jumamosi ilikuwa siku gani kwako?
Nitoe shukrani zangu za dhati kwako ndugu mtangazaji kwa kuja kunichukua maelezo.
Ndio.
Ya kifupi ni kwamba Jumamosi ilikuwa siku ambayo nilikuwa nimejiandaa kwenda sehemu kwa ajili ya kwenda kwenye maneno ya familia. Mtoto wa kaka yangu ambaye ndiye marehemu alikuwa ameenda kuoa mke wake.
Ndio. Ndio.
Sisi kama familia tulipanga safari, tulitoka hapa Bowling Green. Ilikuwa ni muda wa saa 1 kamili majira ya Bowling Green, sawa na saa 2 kamili majira ya Indianapolis ambako tulikuwa tunaelekea. Hivyo basi kipindi ambacho tulienda kule, tulienda kwa usalama. Mimi ndiye nilikuwa dereva.
Ndio.
Tukafika kwa amani, tukamaliza mambo yote ambayo tulikuwa tumeyafuata kwa amani na salama.
Ndio.
Basi tukapanga kurudi. Tulivyopanga kurudi, kwenye gari yangu nilikuwa nimebeba abiria mmoja ambaye ndiye kijana wa huyo marehemu mdogo yake na yule ambaye tulikuwa tumeenda kumwekea mahali.
Ndio. Okay.
Hivyo basi tulikuja njiani kama kawaida, mimi ndio nilikuwa tena kwenye mpini kutokea Indiana.
Kutokea Indiana. Ndio.
Okay, tukaja tukamaliza Indiana. Tunakaribia kufika Louisville, nikahisi njaa inanilemea. Basi bahati nzuri kwenye gari yetu kuna vyakula ambavyo tulikuwa tumevileta, maandazi pamoja na vitumbua pamoja na soda za chupa zile za kufungua hivi.
Ndio.
Basi nikafungua buti nikachukua hivyo vitumbua na hiyo soda nikaweka ile sehemu kwenye gari ambako kuna tundu zile mbili, watu wengi wanazoea kuweka perfume au maji.
Yes, ndio.
Nikaweka soda yangu pale na vitumbua. Tukaendelea na safari, nikawa natumia taratibu. Tukaingia Luvu, tukamaliza Luvu, nikafika kwangu ambao ndo hapa.
Nikashusha hivi vitumbua ambavyo nilikuwa navyo kwenye gari, nikafika hapa kwangu nyumbani, nikashusha vitumbua na hayo maandazi pamoja na hizo soda chache, nikaweka ndani mwangu.
Ukafika hapa nyumbani kwako. Ndio. Hivyo ulifika hapa nyumbani kwako kwenye gari lako ukiwa bado na watu gani kwenye gari lako?
Nilivyofika hapa kwenye hiyo gari nilikuwa na huyo kijana mmoja ambaye nilitoka naye Indiana.
Ndio. Ambaye ni mtoto wa huyo mzee ambaye alituacha.
Ina maana ndio okay. Kwa sababu mzee alikuwa kwenye gari nyingine, maana kwenye msafara tulikuwa gari tatu, mzee alikuwa kwenye gari nyingine.
Ndio.
Kwa masaa ambayo sisi tulifika hapa, mzee alikuwa ameshafika nyumbani kwake.
Okay. Yaani wao walifika mapema.
Walifika kabla yetu.
Ndio.
Okay, basi nikashusha hayo maandazi pamoja na vitu vingine.
Ndio.
Nilivyoona kijana nilikuwa naye kwenye gari asingeweza kuendesha gari kulingana na usingizi ambao alikuwa nao, alikuwa amelemewa na usingizi mwingi sana. Basi nikaona sio shida, ngoja nikampeleke nyumbani kwao ili kwamba mdogo wake wa nyuma yake aje anirudishe nyumbani, arudi na gari yao. Aweza kama ile mdogo wake atashindwa kunirudisha, mimi nirudi na gari ili kwamba niwapelekee gari yao asubuhi.
Okay, sawa, labda nisiukatishe kauli. Ulisema kwamba uliona kwamba mtoto wa mzee aiza mtoto wa marehemu asingeweza kuendesha gari. Ina maana kwamba mlifika hapa ilikuwa tayari imeshakuwa usiku, aiza mlifika mida?
Ndiyo, tulifika hapa ilikuwa ni kwenye mida ya saa 4 na dakika 40 na kidogo, kwa sababu nakumbuka muda huo ambao nimefika hapa nilikumbuka kwamba wameshahama kutoka kule walikokuwa naishi mbele wakaenda sehemu nyingine.
Okay.
Nikataka kumuomba anwani, anipe anwani ya hapo ambako anaishi, kijana hakuweza kunipa anwani.
Ndio.
Ilivyofika saa 5, saa 4 kama dakika 40 na vitu hivi, nikapigia mzee simu.
Ndio.
Mzee akanitumia anwani ambaye ndiye marehemu alikuwa ameshafika nyumbani.
Ndio.
Basi nikaweka anwani, ilisoma kama dakika 19, ni mbali kidogo. Mvua ilikuwa inanyesha, nikaenda kwenye spidi ya kawaida tu, tukafika mpaka kule. Hiyo nyumba ambako wanaishi ni sehemu ambako kama hujui uwezo ukafika tu na kuingia, lazima ujue nyumba yenyewe ni ipi, kwa sababu niliambiwa kwamba hapo umefika na GPS, lakini ikatakiwa nimwambie kijana, vipi nyumbani kwenu ni wapi hapa? Muda tunashuka, kijana alikosea nyumba, akasema nyumba ni hii. Nikasema hapana, hapa naona kuna hizi nembo za Halloween, so sisi hatuna ile tamaduni ya kuweka vitu kama na hivi, naona hapa sio kwenu. Ilibidi tena nimpigie mzee simu, nikamwambia naona kama tumepotea njia. Mzee akasema basi ngoja nifike barabarani. Alivyotoka nje, alitoka yeye pamoja na mke wake pamoja na kijana wake mwingine ambaye yuko nyuma na yule kijana ambaye nilikuwa naye kwenye gari.
Ndio.
Basi ilionekana kwamba tulikuwa tumepita nyumba mbili, ikabidi nigeuze gari, nikarudi nikaingia pale. Tulipofika pale tukauliza mtembeaji, akasema salama, na sisi tukawauliza tukasema salama. Basi kijana wangu alitoka kwenye gari, namuita kijana wangu kwa sababu alifariki ni kaka yangu.
Ndio.
Kijana wangu alitoka kwenye gari akaingia ndani. Muda ambao anaingia ndani walipishana maneno fulani na mzee. Mzee alianza kumfokea. Sitaki kusema alikuwa anamfokea nini.
Ndio.
Basi kijana wangu aliingia ndani mara moja. Huyo kijana wangu mwingine ambaye ni mdogo wake akaja kwenye gari kwamba aje anipeleke ili arudi kwenye gari.
Ambaye ndiye mdogo mtu sasa.
Mdogo mtu ndio.
Ndio.
Okay, muda anaingia kwenye gari ilikuwa ni dakika chache au sekunde chache, tumeshaingia kwenye, tumeshaenea kwenye viti, mimi niko kwenye steering, kijana yuko kwenye kiti cha abiria upande wa kuume kwangu. Mzee na yeye akafungua gari akaingia kwa kiti cha nyuma aje anisindikize. Oh, tukaja
Yaani mzee naye akaja kuungana na wewe.
na sisi kwenye msafara wa kunisindikiza ndio. Oh, tukaja. Nilitaka kurahisisha ili kwamba labda nisimpe kijana anisaidie kuendesha au mtu yote anisaidie kuendesha, kwa sababu niliona kwamba muda umeshaenda, anaweza akachukua GPS mara pita hivi mara pita hivi.
Ndio.
Nikaamua tuje. Nilikuwa sina usingizi, nilikuwa sina uchovu wa kutoweza kuendesha gari, nilikuwa sina shida yoyote ile ya kisaikolojia.
Ndio.
Basi tulikuja, tulipita vizuri.
Kuna maeneo ambayo watu wanajua hapo ni ile barabara ya kutoka Kroger kwenda kama unaelekea Walmart. Nadhani watu wanaita barabara ni Scottville Road kama unapandisha kwa juu.
Louisville Road.
Louisville Road, okay.
Yes.
Basi pale tulipita yale mataa. Kwa mbele mkono wa kuume kuna sehemu wanauza gari nyingi. Kwa mkono wa kushoto pia kuna sehemu wanauza gari nyingi. Pale kuna barabara nne.
Ndio.
Kuna barabara moja ya kupandisha, lakini kuna barabara ya katikati ya ule mistari miwili ya njano, lakini pia kuna barabara mbili kubwa za kushuka.
Ya njano. Ndio. Yeah, ndio.
Sisi tulikuwa kwenye ile barabara moja ya kupandisha. Ile bado tumetembeza kama ni zero mileage katika kitu ambacho sikutazamia na hatukutazamia. Tuko kwenye gari, tulikuwa tunaongea tu story ya kawaida, niko makini kuendesha gari, na bahati nzuri nilikuwa
Unaosha, yani unaosha vioo.
naosha, nikatumia ile wiper. So nilikuwa naosha vioo ili kwamba niwe naona vizuri, kwa sababu kulikuwa kuna tumvua mvua.
Yes. Ndio.
Tukasikia tumegongwa kwa mbele. Tumegongwa kwa mbele. Kwa kweli ilikuwa ni ajali kubwa sana. Niseme bahati nzuri kwa sababu nilikuwa niko kwenye speed ya kawaida. Ile barabara speed limit ni 35, lakini naamini nilikuwa kwenye 20 au 25.
Wewe ulikuwa spidi ya chini sana.
Ya chini ya 35, mvua ya.
Kisa mvua. Ndio.
Basi tulivyogongwa pale, mimi na kijana wangu hatukushtuka, tulijua kwamba hiyo ambayo imetokea ni ajali. Ndiyo milango ilikaza, airbag zikaanza kutoka, mikanda ikakaza, mioshi ikajaa ndani ya gari, pumzi ikawa ndogo. Nilikuwa najitahidi kupiga kelele lakini nilikuwa sisikiki. Hata kijana wangu alikuwa hasikii ninapopiga kelele, nilikuwa natumia tu kumtikisa. Kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kuniambia, naona midomo inatikisika, lakini nilikuwa sisikii kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa mbaya mle ndani. Basi tulijitahidi kufungua ile mikanda, kupiga piga mateke milango. Naamini labda kuna watu walikuja kutufungulia au jitihada zetu zilitusaidia sisi kufungua ile milango. Sina kumbukumbu milango ilifungukaje, lakini tulitoka nje.
Ndio.
Tulivyotoka nje, kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni kuja kumwangalia mzee. Sisi wote tukapita kule. Kwa kweli tulimkuta mzee kwenye hali mbaya sana. Kitu cha kwanza kufanya, nilijaribu kuangalia usoni, nikamfungua mdomo, nione labda kuna majeraha ameyapata au labda kuna damu zimevuja. Nikamgusa na kifuani kwa haraka haraka, sikuona chochote, japokuwa na mimi nilikuwa kwenye hali mbaya, kwa sababu muda huo kifua kilijigonga kwenye steering. Nilihisi maumivu makali sana, mkono huu ulivimba pamoja na mkono wa kushoto. Kwa hiyo maumivu yalikuwa mengi sana, lakini kwa sababu sisi ndio tulikuwa na uwezo wa kuongea, tulijitahidi kujaribu ku take care kwa ajili ya mzee pale, ili tuone kwamba tunaweza tukamsaidieje.
Ndio.
Baada ya hapo tuliona tumefeli kwa muda mchache, tukapigia simu ya emergency ya dharura, firefighter wakaja, polisi wakaja, ambulance ikaja.
Ndio.
Tukaanza kuchukuliwa mahojiano yakaanza kufanyika pale. Lakini pamoja na hivyo tulipigia hata ndugu wengine wakaja wakasogelea pale. Sikuwa na nafasi ya kuongea na ndugu, isipokuwa tulikuwa tuko pale tunajua na polisi. Baada ya mahojiano machache na baada ya kuona hali ya mzee inazidi kuwa mbaya, mzee alipelekwa kwenye ambulance na sisi tukapelekwa kwenye ambulance nyingine. Matibabu ya mwanzoni yakaanza mle kwenye ambulance, mengine tukaenda kumalizia hospitalini. Kwa hiyo ndo hivyo, muda tunafika hospitalini, polisi alikuwepo pale ambaye tulikuwa tumepatana naye, akasema kwamba tumekuleta hapa ama tumeleteni hapa, tuna vitu viwili vikubwa vya kufanya. Kitu cha kwanza kabisa tutahitaji kujua afya zenu zikoje baada ya ile ajali, kama mmeumia au kama kumeharibikiwa na viungo vyote ndani au nje, tujue. Lakini cha pili ni kwamba tunahitaji kujua ukweli dhahiri, ajali imetokea kwa nini. Tunaelewa kwamba mtu anaweza akasababisha ajali kwa matumizi ya vitu ambavyo madawa ya kulevya, ikiwemo sigara, ikiwemo vitu vingine vya kuweka, lakini pia ikiwemo na pombe. Okay, nikasema sawa, aliyekuwa anaendesha ni mimi, niko tayari kupima chochote kile kitakachopimwa ili kwamba tujue ukweli zaidi.
Lakini ninavyojua ni kwamba niligongwa na gari ambayo sijui inatoka wapi. Nilikuwa kwenye barabara yangu, yule mtu alihama barabara yake akapita barabara nyingine iliyofuata, akaja akanigonga. Kasema sawa, kujua kwamba ulikuwa umetumia chochote ama hujatumia lazima tupime.
Ndio.
Walichukua damu tibe 4 mkono wa kushoto kwa mara ya kwanza, wakapeleka. Muda mchache wakaja tena tibe 4 mkono wa kuume wakapeleka. Isitoshe wakaja wakachukua na mkojo wakapeleka. Nilivyomsoma yule polisi, ilikuwa kwamba kama kungebainika chochote kile ambacho kiko kama matumizi ya kitu chochote ambacho kinaitwa madawa ya kulevya au pombe, nadhani pale mimi kama dereva nisingekuwa yale mazingira. Nilikuwa mtu wa kupelekwa sehemu nihifadhiwe kwa uchunguzi zaidi. Maana alikuwa anatembea pale, pingu zilikuwa zinaelea kabisa, anazishikilia mkononi. Mimi nilikuwa sina mashaka yoyote, nikasema Mungu ni mwema, anajua nilitembeaje na nimerudije. Palipo na ukweli lazima ukweli utasimama. Okay. Baada ya muda vipimo vikapimwa, tukamaliza. Polisi akaja akaniaga, akaenda. Ilifika kama dakika 30 baada ya polisi kuondoka, nikaruhusiwa kuja. Nimefika nyumbani kwangu ilikuwa ni saa 8 kasoro hiyo Jumamosi ya kuamkia Jumapili. Niko hapa. Niliandikiwa dawa kulingana na hali niliyokuwa nayo pale, nikaandikiwa dawa. Nikaanza kuzitumia tangu siku hiyo usiku mpaka muda huu naendelea kutumia dawa.
Sawa. Labda kuna baadhi ya swali ambazo labda ningependelea kuuliza sasa kutokana na ajali hiyo ilivyotokea. Labda swali langu la kwanza tu niulize, pindi ulipoona mmekuja kugongwa na gari nyingine, aliyewagonga uliyeweza kupata nafasi ya kumfahamu kipindi unashuka kwenye gari, aidha alifanya kugonga na akakimbia?
Okay, kipindi ambacho ajali imetokea, muda tunatoka, pamoja na kwamba tulikuwa tumefocus kuona mzee anaendeleaje, nilipiga jicho upande wa pili, niliona gari nyingine ndogo ambayo ilitugonga. Nilichoshuhudia tu ni kwamba milango ile gari ilijifunga kiasi kwamba polisi walikuwa wanajaribu kuifungua, ilikuwa haiwezekani.
Gari nyingine
Ndiyo hiyo ambayo ilitugonga, isipokuwa tu walichokitumia, walitumia zile rungu zao kuvunja vioo vya gari, wakafaulu, wakatoa mtu wakamweka kwenye ile blankar machela ya, lakini sikuweza kumsogelea kwamba niende kujua aliyetugonga ni nani.
kwenye ile machela
Hapana, isipokuwa niliona gari, baadaye nikaona mtu anatolewa kwenye gari anaruka kwenye ile machela, lakini kwa kweli sikumfahamu aliyetugonga ni nani,
na hadi sasa hujamfahamu.
na hadi sasa sijamfahamu, japokuwa nasikia sikia taarifa kwa mbali, lakini siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. Ndio
Sawa. Taarifa ya mzee kufariki iliweza kutolewa sasa kule hospitalini, aidha mzee alifariki pale pale mlipoweza kufanya ajali?
ni kwamba hali ya mzee ilianza kuwa mbaya kuanzia pale, ila mimi nilipata taarifa ya mzee kufariki nikiwa hospitalini. Ilikuwa kwenye majira ya saa 6 na vitu, niko kwenye zile huduma za mwanzoni pale hospitalini. Kwa hiyo siwezi nikabainisha kwamba mzee alifariki pale pale, kwa sababu anayeweza kudhibitisha kwamba mtu amefariki au hajafariki ni daktari. Ila kwa kweli mzee alitoka yale mazingira akiwa kwenye hali mbaya, maana hakuongea na sisi neno hata moja.
Okay. Sawa, labda kipindi hicho ambapo mliweza kupata nafasi ya kuweza kupigia ndugu baada ya ajali kutoweka, baada ya ajali kuweza kupatikana hapo, mkapigia baadhi ya watu mbalimbali. Labda tungependelea sasa kufahamu ulivyotoka hospitalini, kama ulivyosema kwamba mida ya saa 8 ndio ulikuja kufika sasa hapa nyumbani kwako. Habari gani ulioanza kuipata mtandaoni, aidha mtu yeyote yule kukuambia kuhusiana na lililoweza kutokea jana, wewe ukiwa unaendesha gari na ukagongwa na gari nyingine? Neno gani la kwanza uliloanza kulisikia kwa watu wengine?
Okay, ni kwamba nimesikia taarifa nyingi sana. Taarifa mbili kubwa ambazo ziliingia masikioni mwangu. Ya kwanza ni kwamba ilitokea ajali, dereva ambaye alikuwa kwenye steering alikuwa amelewa sana, ambaye ni mimi.
Ambaye ni wewe. Ndio.
Inasadikika hata pia dereva wa pili yeye alikuwa amelewa sana, lakini naongea vya kwangu.
Ndio.
Hiyo ndo habari ya kwanza niliyosikia. Nilikuwa nimelewa sana, na baada ya hapo muda natolewa tu kwenye gari, polisi hawakunimezea mate, waliniweka kwenye zile pingu zao, nikaenda hospitalini nikatibiwa, baadaye nikapelekwa jela au Central. Kwa hiyo kuanzia pale ambapo nilipata ajali mpaka muda wote huu, watu baadhi wanatapakaza taarifa kwamba nilifungwa pale pale kulingana kwamba nilionekana kwamba niko chini ya matumizi ya vileo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya kwanza niliyoipata.
Sawa.
Ndio.
Na kwa ninyi ambao labda mliweza kufikishiwa taarifa hizo ya kwamba mhusika aliyekuwa anaendesha gari ambaye ni ndugu yetu hapa Innocent, ambaye aliweza kunusurika kweli, kwenye mikono kuna baadhi ya michubuko na mkono ni kama vile umevimba hivi. Yeah. Ni kwamba sika na kwamba kweli alikuwa anatumia pombe, hapana. Sheria ya Marekani kila mtu anaifahamu. Endapo tu umeweza kugundulika unatumia pombe, aidha umetumia pombe, wewe umefanya ajali, aidha hujafanya ajali, alafu ukiwa unaendesha gari, polisi akikusitisha aidha akikusimamisha, basi natumaini asingeweza kuwa hapa nyumbani kwake. Kwa hivyo taarifa hizo sio za kweli, ni taarifa za uongo. Labda kwa upande mwingine, labda niulize jamii, natumaini wewe ni Mbembe, jamii aidha uongozi wa kabila lako hapa limesha kufata na kuweza kuja kupendelea kujua lolote kuhusiana na yaliyotokea?
Okay, kabla sijasema hilo, kuna taarifa nyingine ya pili nilipewa kwamba waliokuwa wa kwanza kufika pale waliingia kwenye gari yangu wakakuta kuna chupa ya pombe karibu yangu pale. Ndio ile soda niliyokuambia. Nilikuwa nina soda na vitumbua. Na naamini kwamba polisi hata kama wasingefika hata kunipima pombe, kama wangegundua ile ni pombe. Kitu kimoja ambacho walienda kuniambia kwenye hospitalini kwamba ameona kwenye gari kimo ilikuwa ni kuku ambayo tulikuwa tumepewa kule, ambayo ni ya mkwe. Baada ya kuoa kuna kuku ambazo zinatolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi ya mkwe. Okay. Nijibu hilo la wanajamii au viongozi wa jamii, sijamuona mtu yoyote na siwezi kulaumu, yawezekana ni huo msiba umetupeleka hivyo au umewapeleka hivyo. Lakini nasikitika kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao unakuta mtu ni kiongozi wa jamii anasimama kwenye halaiki ya watu kusema vitu ambavyo hana uhakika navyo, ikiwemo hivyo ambavyo tumesema vya matumizi ya pombe. Mtu anasema ana uhakika, na huyu mtu ana zaidi ya miaka 7 6 hapa Marekani, anajua sheria za nchi zikoje. Kwa hiyo niseme tu kifupi kwamba sijamuona mtu yeyote ambaye amefika hapa, na sijalaumu, yawezekana labda ni shughuli za kimwili au msiba pia labda umewaweka bize, yawezekana.
Sawa, tunapendelea tuweze kumalizia na hili ni kwamba ndugu zanguni, tukio likiweza kutokea ni vyema ukamfuata yule aliyeweza kufanya hilo tukio ili aweze kukuambia ukweli, na ukweli huo ukiweza kuutapakaza, aidha ukiweza kuupeleka kwa watu wengine, basi utakuwa unamsaidia yule aliyeweza kufanya tukio hilo kuweza kuusambaza ushahidi aidha ukweli wa tukio lilivyokuwepo. Ni kwamba sheria Marekani, ukiwa umetumia pombe hauwezi ukawa kwenye hali hii ambayo leo hii yupo hapa nyumbani kwake. Sasa ushauri wangu, tuache kupeleka habari zisizokuwa za ukweli, na ndio maana nimeona nitoke nyumbani nije kumfuata muhusika mwenyewe kwako wewe, baada ya kuja kutokewa na ajali kama na hii na kujiona bado ni mzima, una neno gani la kuweza kuongea?
Okay, ni kwamba kitu kimoja tu tushauriane ndugu zangu. Hii nchi tunatembea na kifo, kwa sababu miguu yetu ni gari, na gari muda wowote inasababisha ajali. Ukiangalia tathmini ya misiba ya huku Marekani, asilimia tuseme 80 misiba mingi inakuwa ni ajali. Tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu, tusimame kwa Mungu. Kusema kweli, tuachane na mambo yoyote yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo hii nimepona mimi, sina ujanja, sina chale, sina dawa.
Ajali ilikuwa nzito kiasi kwamba kama ningestuka pale ningepoteza fahamu, ilikuwa wa kwenda, lakini bado napumua. Nachoomba tu ndugu zanguni, vijana wenzangu, baba, mama, kaka, dada, tumtegemee Mungu, na zaidi ya yote tutembee na kuziheshimu sheria za hii nchi. Asante.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda wako. Ulikuwa nami Nicholas Uji wa BG Online TV. Asante.